Ladies and gentlemen, welcome to FJ Media. Kwa wale subscribe kwa FJ Media, niliwaambia hapo ndo mnapiga subscription kwa sababu niliwaambia hapo ndo news mtakuwa mnapata moto moto. So leo tumeona activities za siasa zimefanyika mingi sana. Mmeona hiyo picha ya Raila Amolo Odinga na retired President Uhurukenyatta walifanya private meeting na Railaodinga huko Kilifi on Monday. Imetrigger mixed reaction mingi sana, ime raise question about fate ya planned cooperation between Raila Amolo Odinga na President William Ruto. So niliwaambia hapa kwa FJ Media, kama kuna mtu bado watu wanaogopa kwa hii siasa ni Uhuru Muigai Kenyatta. Na mumeona hata leo Raila Amolo Odinga amekuwa huko Wajir, na mumeona pia vikundi ya Raila MDD wameweza kusema ya kwamba Raila Amolo Odinga wamechoka kukaa opposition. Wanasema Raila Amolo Odinga aweze kuingia ndani ya broad based government kiwaziwazi, hakuna mambo ya kujificha. So ukiona, kwa sababu politics tunajua ni vile mambo politics na ni inaenda vile vile inaenda. Our MDD hamwezi niambia ati ya kwamba Raila Amolo Odinga yuko karibu kuweza kutoa press conference yake kulingana na views zile na collect ya wananchi, alafu niambie leo MDD imetokea imepiga press conference inasema Raila Amolo Odinga awak na serikali. So in short, mimi naona Raila Amolo Odinga anaenda kuwork na serikali kwa sababu leo tumeona hata amekuwa Wajir. Wacha kwanza tusikie MDD vile waliweza kuongea leo.
Solidarity forever. So I want it to be known, and it is our resolve that as the movement for defense of democracy, as the youth who support Railaodinga, as the youth who have been with him in the trenches and in the movement and in ODM, we give Raila total and full authority to engage President William Samoei Ruto. And he has our support, undivided support. Viva. Let him engage with confidence, very much knowing that the youth that have always stood with him are supporting his agenda. Thank you so much.
Umesikia hiyo vijana ya MDD vile wameweza kuongea, na kwa sababu hiyo ndio itaform basis yetu ya analysis ya leo. Wacha pia tusikie Raila Amolo Odinga leo amekuwa Wajir bado akichukua views za wananchi. Alisema anachukua views za wananchi before announce hii mambo.
Haya, haya, naweza kukaa chini. ODM, ODM, ODM. Asanteni sana wazee, wakina mama, vijana, bibi na bwana, hamjambo? Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Takbir, takbir, takbir! Asanteni sana. Vile nilisema hapo mbeleni, mimi nilitoa ajenda. Nilitoa nini? Nilitoa nini? Nilitoa ajenda. Kawachie nyinyi mchambue, kisha vile vile mniarifu vile nyinyi mnavyofikiria, vile nyinyi mnavyoona. Mimi nimesikia pale, nimeketi kwa makini sana, kila mmoja amenguruma hapa. Nimesikia kina mama.
So mmesikia Raila Amolo Odinga pia ameweza kutoa mambo yake hapo Wajir. So niliwaambia hapa kwa FJ Media na nikawaambia mzuri sana. Kwanza kwa wale hawaja subscribe, niliwaambia mpige subscription kwa sababu news sasa ile tutakuwa tunaweka news, kwa sababu hapa ndo news inakuja moto moto, na tuliwaambia hapa wakati tutakuwa tunaweka video mpya utakuwa unaipata automatically, hakuna mambo ati utakuwa na wasiwasi, weka tu hivi utakuwa unapata new video yako automatically. So point yangu number one, kwa sababu gani hiyo video kwanza imeanza kuleta cheche hiyo ya Uhuru Muigai kwa Kenyatta? Number one, kuna possibilities kwa sababu tuliona hapo kulikuwa na Murathe. Ukiangalia hiyo video mzuri, kuna Murathe hapo, Kulikuwa na governor wa Kilifi na kulikuwa na Mung'aro, governor wa Kilifi, na kulikuwa na Raila Amolo Odinga, na ilikuwa private meeting. Na hiyo meeting mpaka wa leo hakuna ijasemekana ni nini iliweza kuzungumziwa kwa hiyo mkutano, na ndio muone imeleta mixed reaction, watu wanashindwa au watu waliweza kuongea nini. Point yangu number one, kulingana na vile hiyo meeting iliweza kufanyika. Point yangu number one, kuna uwezekano kwa sababu ukiangalia siasa mzuri, kuna watu wa Uhuru Kenyatta kama Mutahi Kagwe, huyu governor walikuwa wa nini, waliingia hapo. Kwa hiyo pia hao waliingia kwa broad based government. William Kabogo, hao watu walikuwa watu wa ndani wa karibu wa Uhuru Kenyatta, na uliona tayari waliingia broad based government. So huwezi niambia hii watu waliingia broad based government bila blessing ya Uhuru Kenyatta. Hiyo ndio ukweli ile iko. Point number two, uliona Raila Amolo Odinga, Hassan Joho, John Mbadi, Wycliffe Ambetsa Oparanya, Opiyo Wandayi, hao watu wameingia pia, hao ndo wanajiita ati ODM expert, au pia uliona waliingia broad based government. Pia hao huwezi niambia waliingia kwa serikali bila blessing ya Raila Amolo Odinga. Tuache tuongee siasa vile iko, na niliwaambia hapa kwa FJ Media ndio siasa nitakuwa nachambua vile nakuja. So possibility kuna vile Raila Amolo Odinga labda watu wanasema come 2027 Uhuru Muigai Kenyatta anaweza ambia Raila Amolo Odinga ati ndio chance yake ya mwisho ya kuweza kufanya nini, ya kuweza kupata kiti ya 2027. Hakuna kitu big deal. Raila Uhuru Muigai Kenyatta huwezi niambia sasa alikuwa rais, president, alikuwa amri mkuu wa majeshi, president, na waliweza kukosa kushinda kiti na Raila Amolo Odinga. So huwezi niambia saa hii ati kuna kitu kubwa wanaweza fanya ati Uhuru Kenyatta aweze kuambia Raila Amolo Odinga sasa watampe support ya Central aweze kukua at 2027, aweze kusimama kama presidential candidate, waweze kumuunga mkono dakika ya mwisho. So mimi kama FJ Media, na nilisema hapo kwa maoni pia kwa comment section unaweza tupa maoni ndio tuweze kutatua. Point yangu namba 2, huwezi niambia Uhuru Kenyatta ati ya kwamba saa hii ndio kuna kitu anaweza fanya kubwa sana ati Raila Amolo Odinga aweze kuibuka mshindi kama 2027, na alikuwa hapo 2022 rais, walijaribu kupiga karata yote iliweza kukataa. Hapo mimi nasema ni ngumu kama kiuno ya nyani. So vile tunaona mambo inaenda ni kama Raila Amolo Odinga leo, vile mmeona MDD wametoa press conference na mnajua hao ni vijana na Raila, hiyo ni ku prepare ground, nyinyi mjue Raila Amolo Odinga anaenda kujoin William Ruto kwa broad based government. So hapa vile mimi naona kuna wale watu pia walikuwa wameanza kuogopa kuanza kusema ati oh, Uhuru Kenyatta ati anataka sasa kuambia Raila Amolo Odinga aweze kusimama last chance. Mimi nasema hiyo, vile mimi naona hiyo ni uongo mtupu. Kuna uwezekano pia Uhuru Kenyatta anaweza ambia Raila Amolo Odinga wa work na William Ruto, kwa sababu niliwaambia politics ni interest siku zote, hakunaga politics ya betrayal, politics ni interest. Ukiona mali mimi na wewe, sera yangu na yako, ama vile tunataka inapelekana, hapo tuna work together. So kwa point yangu ya tatu nikimalizia, vile watu wanatarajia hii announcement, wanasema Raila Amolo Odinga asiweze kuungana na William Ruto. Mnaona hapo awali William Ruto alikuwa mtu wa ODM, so kuna possibility hata hii UDA inaweza tolewa. Muone kukuona hiyo UDA wanaweza kosa kusimama nao kama 2027, waende kuform chama ingine ile wataform, kwa sababu hii UDA wanajua imekuwa ngumu kama mawe, hawezi ambia watu mambo ya UDA waweze kukusikia. So kuna possibilities Raila na William Ruto wanaweza kuja na chama ingine, hata na huo Uhuru Kenyatta waform tena chama ingine yaweze kusimamisha watu wao kama 2027, kwa sababu siasa tunajua ni interest. So kwa wale hawaja subscribe kwa FJ Media, niliwaambia hapa mpige subscription na mna share na mna like, kwa sababu hapa ndo news mtakuwa mnapata moto moto. So kwa Wakristo wangu wale tunasema wameanza kufunga leo, tunasema watu wameanza kuingia kwa Lent, tunawaombea Pasaka mzuri. Na wa Muslim wangu pia wale wanafunga, nasema Idi Mubarak, mfunge kwa sababu hii ni mwezi wa maombi, na tunawaombea kila mtu wamalize hii mambo ya msimu wa maombi wakikuwa salama. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Tukutane kwa the next video, kwa sababu hapo kwa the next video ndo nitachambua what will happen if Raila Amolo Odinga ataweza kutangaza ya kwamba Hayuko na William Ruto. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. God bless.